Naomba kusimama.
Mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa afande, kwa mujibu wa sheria Operation Miaka 60 ya Muungano yalianza rasmi tarehe 19 Juni mwaka 2024 yakiwa na vijana wa Kitanzania kutoka shule mbalimbali za serikali pamoja na private. Vijana hawa afande, unaotarajia kumaliza mafunzo yao leo ikikupendeza awi afande, vijana hawa wanatarajia kumaliza mafunzo yao leo kama afande itakupendeza. Mafunzo yao yameendeshwa kwa muda wa majuma 12 mfululizo, lakini kati ya vijana walioripoti hapa, vijana watano kama ilivyosema kwenye risala hawakuweza kufanikiwa kuwa nasi leo kwa sababu ya utovu wa nidhamu, utoro, wengine ni maombi binafsi. Lakini afande, kwa muda wote wa mafunzo vijana hawa wameonyesha uwezo mkubwa katika kujifunza na kuelewa yale waliopaswa kulingana na silabasi yao. Vijana wamefundishwa masomo mbalimbali kama walivyosema katika risala yao ya kijeshi pamoja na kiraia, lakini kwa nyakati tofauti afande, kama ulivyotuelekeza makamanda vikosi ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, walikuwa wakipata mawasilisho kwa maana ya presentation kutoka idara zingine mbalimbali. Kwa mfano, vijana hawa walipata mawasilisho kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, kutoka TCU kwa sababu tunajua TCU ni Regulatory Authority kwa vyuo vikuu nchini. Lakini pili, walipata mawasilisho kutoka kwa wenzetu wa NIDA, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanapata namba za NIDA wakiwa katika maeneo haya. Afande, ninakuhakikishia vijana wako walio mbele yako asilimia 95 wamepata vyuo vikuu na zaidi ya asilimia 98 wameshafanya application ya kupata mikopo, jambo ambalo kwa sisi kama kikosi tunajivunia sana kuhakikisha kwamba kikosi chako kimekuwa ni sehemu ya kuhakikisha vijana hawa wa Kitanzania wanapata nafasi hata kama wanaendelea na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kama ilivyo ada. Afande mgeni rasmi, kama nilivyosema, masomo hayo yameweza kuwajengea vijana hawa uhodari, ukakamavu, utiifu, nidhamu, uadilifu, wepesi na uvumilivu. Kupitia hayo afande, wamepata mwanga wa kubaini mema na mabaya, na jambo ambalo litawasaidia vijana hawa watakapokuwa peke yao vyuoni wanaweza kujisimamia vizuri na kujiongoza wenyewe, ikiwa ni pamoja na kupambana na changamoto mbalimbali zitakazokuwa zinawakabili huko watakapokuwa vyuoni. Ni matumaini yetu sisi kama kikosi afande, pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa kwa ujumla, kuwa mafunzo haya yatawaletea mabadiliko makubwa sana katika majukumu yao ya kila siku, hususani vyuoni na katika maisha yao mengine ya baadaye. Kama tunavyofahamu afande, malezi ya vijana ni nyanja pana sana inayoambatana na changamoto nyingi ikiwemo utandawazi kwa sasa. Sisi tuliokabidhiwa dhamana hii ya kuwalea vijana hawa afande, jukumu letu lilikuwa kubwa ni kuwaelekeza, kuwaeleza na sambamba na hiyo kuwafunza kutenda yale yote yanayoendana na mila, desturi na tamaduni za Kitanzania.
Kama nilivyotambulishwa awali, mimi naitwa Brigadier Jenerali Gabriel Elias Kwiligwa, kaimu kamanda brigedi ya 202, ikiwa hapa makao makuu Tabora. Awali ya yote, afande mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na upendo kwa kutujalia zawadi ya uhai na kutukutanisha sote hapa tukiwa na afya njema. Aidha, napenda kukushukuru wewe mwenyewe afande mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu na kuungana nasi siku hii ya leo. Afande mgeni rasmi, kama ambavyo tunafahamu kwamba tumekutanika hapa kwa lengo la kushuhudia ufungaji wa mafunzo ya vijana kwa mujibu wa sheria Operation Miaka 60 ya Muungano, wakihitimu mafunzo yao ya awali ya kijeshi ambayo yameendeshwa kwa muda wa majuma 12. Kwa kutambua umuhimu wa mafunzo ya vijana katika taifa letu, sisi makao makuu ya brigedi tupo karibu na vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa na tunatoa msaada wote unaohitajika ili kuhakikisha kuwa vijana wanapata mafunzo sahihi. Mafunzo haya yanawajenga vijana wawe wenye nidhamu ya hali ya juu, wakakamavu, wazalendo, hodari, wavumilivu, wenye kujiamini na moyo wa kupenda kazi. Ni dhahiri kuwa vijana hawa wote wako tayari kulitumikia taifa kwa weledi mkubwa. Afande mgeni rasmi, kipekee niwapongeze kamanda kikosi na wanakikosi wote kwa ujumla wao kwa kazi kubwa na nzuri ya kutoa mafunzo kwa vijana, na leo tunashuhudia matunda ya kazi yao nzuri, hasa ikizingatiwa kuwa mafunzo haya wameyatoa kwa muda mfupi waliotumia kuandaa vijana hawa, na hasa pia ikizingatiwa kama alivyosema mkurugenzi wa mafunzo kutoka makao makuu ya JKT kwamba vijana hawa wametoka katika maeneo mbalimbali wakiwa na tabia, mienendo na maeneo tofauti, lakini pamoja na utofauti huo wakufunzi wameweza kuwafanya wafanane na waonekane kuwa na ni wamoja. Vijana, hongereni sana. Aidha, nichukue nafasi hii kuwapongeza vijana wote kwa utayari wenu wa kufanya mafunzo ya kujenga taifa. Utayari wenu ni wa busara, hivyo ni wasihi kuthamini utayari wenu huu, na pia muweze kuzingatia mafunzo mliyopata, na kwa kufanya hivyo mtakuwa mnaliheshimisha Jeshi la Kujenga Taifa, jamii mlizotoka na taifa kwa ujumla.
Afande mgeni rasmi, vijana hao unavyoona ndivyo ilivyo katika vikosi vyote vya mafunzo. Vitendo ambavyo umeviona hapa vimefanyika kwenye vikosi vyote. Vijana hao walikuwa ni raia kabisa, hawajui kutembea. Leo hii wanajua kutembea. Vijana hawa wamewezeshwa, wamejengwa, wanajua uzalendo, maadili mema ya Kitanzania na wamejenga umoja wa kitaifa. Afande mgeni rasmi, hawa vijana wametoka katika madaraja tofauti ya maisha, katika mitindo tofauti ya maisha, lakini leo hii wamekuwa kitu kimoja, na hili ndio lengo la Jeshi la Kujenga Taifa. Na wasihi wazazi wenye mtizamo hasi wawaruhusu vijana wao wahudhurie mafunzo haya muhimu kwa lengo La kujenga umoja wa taifa, uzalendo na maadili mema ya Kitanzania. Kwa hayo machache, asanteni kwa kunisikiliza.
Nakushukuru sana afande kwa mwaliko huu, na hii yote kama nilivyotangulia kusema ni mapacha. Mimi ni mkuu wa JKU Zanzibar, Kano Makame Abdullah Daima, ambaye mafunzo kama haya kule visiwani tunaendesha Zanzibar, ila bado kule sina kwa mujibu wa sheria, lakini nitakaa na afande hapa ili na vijana wa Kizanzibari nao wahudhurie mafunzo haya ambao wamemaliza skuli kama nyinyi elevo. Pili, nitoe salamu zangu fupi. Kwanza, nimesikia mambo manne hapa yametamkwa. Vijana, mambo hayo ni nguzo kubwa sana muendapo huko vyuoni, hasa nidhamu na uzalendo. Vitu hivi muondoke navyo mkiwa na ari hiyo mliondoka nayo hapa, mnaondoka nayo leo hapa, pindi afande mgeni rasmi akiridhia kuyafunga mafunzo yenu. Jengine, muungano. Muungano hauna mbadala, na ndio maana mimi niko hapa leo kutoka Zanzibar, na imekisi operation yenu ya muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hauna mbadala, ni kuenzi. Na mimi binafsi adui yangu mkubwa mpinga muungano, hilo nitalisimamia na tutalisimamia viongozi wote kuulinda na kuenzi muungano wetu huu ambao wameuanzisha waasisi wetu marehemu Abeid Amani Karume na marehemu Nyerere. Kwa hiyo tuenzi muungano wetu. Tatu, kuenzi kiapo ambacho mmekula. Kiacho hicho kitakuhukumu endako. Kwa hiyo uondoke nacho, ikibidi ukipiga lamination unakokwenda huko, hicho kiapo kitakutafuna. Utanzania wetu ni huo mliozungumza leo hapa. Lazima kumlinda kwa gharama yoyote Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Baada ya kusema hayo, afande, mimi nakushukuru sana kwa mwaliko.
Mabibi na mabwana, habarini za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba yangu mimi mwenyewe, maafisa, askari pamoja na watumishi wa umma na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, niwashukuru sana wageni waalikwa wote kwa kuja. Mmeacha shughuli zenu muhimu sana, lakini mmeamua kuja kuungana na sisi katika shughuli hii ya leo. Asanteni sana. Wageni waalikwa, mimi kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa napenda nichukue fursa hii kwanza kuishukuru serikali yangu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kuhakikisha kama mafunzo haya yanaendelea kwa vijana wetu. Ameendelea kuwezesha kuongeza miundombinu ili kuhakikisha kwamba tunachukua vijana wengi zaidi ili kuhakikisha wanapata mafunzo haya ambayo ni sehemu tu, ni sehemu ya namna ya kuwafunda vijana wetu Utanzania. Yapo mafunzo ya aina nyingi, lakini haya nayo ni sehemu ya mafunzo ambayo yanawafunda vijana wetu kuwa Watanzania. Nishukuru na kumpongeza kamanda wa kikosi. Kazi hii si kazi ndogo. Vitendo hivi mlivyoviona vinafanyika hapa vimefanyika si zaidi ya miezi mitatu. Ni ndani ya miezi mitatu vijana hao wameweza kufanya vitendo vyote mlivyokuwa mnaviona hapa. Hongereni sana kamanda wa kikosi pamoja na wanakikosi wote wa 823. Tumeona gwaride zuri zuri sana.
Mimi nilipitia mafunzo haya ya mujibu wa sheria kwa muda wa mwaka mmoja, lakini nilichokiona leo mmefunika kwa muda wa miezi mitatu. Wenzangu, wageni waalikwa, Jeshi la Kujenga Taifa tunayo majukumu matatu ya msingi. Tunalo jukumu la kuhakikisha tunawalea vijana hawa. Hayo ni maelekezo tuliyopewa na taifa kwamba tukae na vijana hawa wa Tanzania, vijana ambao wanaandaliwa kuwa ndio viongozi wa baadaye katika nchi. Tuwafundishe Utanzania, tuwaambie yale ambayo hayatakiwi na yale ambayo yanatakiwa kufanywa na kijana wa Tanzania, na ndio jukumu tunalolifanya. Kwa hiyo tunafanya jukumu la malezi, lakini vijana hawa ndio vijana, ni nguvu kazi ya nchi hii. Tunajaribu kuwaelekeza namna ambavyo wanaweza wakashiriki katika kuzalisha mali katika nchi hii, kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unakwenda juu. Lakini kama sehemu ya nguvu kazi ya nchi hii, vijana hawa tunawatayarisha kuwa tayari kulilinda taifa lao wakati wowote ule watakapohitajika kufanya hivyo. Wafanye kwa uzalendo, wafanye kwa nguvu zote, na wawe tayari kufa kwa ajili ya nchi yao. Nchi tunayoisema ni Tanzania. Kwa hiyo basi, sisi wahitimu sasa wa leo, vijana mujibu wa sheria, miaka 60 ya Muungano ambao mnategemea, mnatarajiwa kuhitimisha mafunzo yenu leo tarehe 13 mwezi wa 9 2024. Mimi nawapeni hongereni sana kwa sababu si kazi rahisi. Ukitaka kujua kwamba sio kazi rahisi, kuna wenzenu hawajaweza kuja hapa. Tena kwa kusikiliza tu maneno ya kwenye mitandao, kule kuna mateso. Lakini ninaamini mmeshuhudia kwamba hakuna mateso ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo natumia nafasi hii kuwapongeza sana kwa mioyo yenu ya kishujaa ya kuamua kuja kufanya mafunzo haya. Niwashukuru wazazi wenu waliowaruhusu tena mpaka kwa kuwalipia nauli na gharama mbalimbali ambazo za kuwawezesha kuja kufanya mafunzo haya. Kwa hiyo nishukuru sana, niwashukuru sana wazazi na niwashukuru na nyinyi wenyewe kwa mioyo hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.